Tunahitaji steel fixer, tunahitaji mpaka watu wa mkono, tunahitaji vijana wengine wafanye kazi huko kwa kampuni ya kutengeneza simiti. Tunataka vijana wengine wafanye kazi huko kwenye kampuni ya kutengeneza chuma. Tunataka vijana wengine watusaidie hata huko kwa kware, watuletee mawe na kokoto, ili tuweze kujenga hizi manyumba, hawa vijana wapate ajira. Tuendelee ama tusiendelee jameni? Mnasema nipange hawa vijana wapate ajira? Vijana mko tayari? Vijana wa Meru mko tayari? Hii kazi itawashinda? Sasa nikuulize wewe. Sawa sawa. Sasa tumepanga mambo ya housing. Tumesema kama wewe ni architect uko na kazi. Kama wewe ni engineer uko na kazi. Kama wewe ni plumber uko na kazi. Kama wewe ni electrician uko na kazi. Kama wewe ni steel fixer uko na kazi. Kama wewe ni carpenter uko na kazi. Hata mtu ya mkono uko na kazi. Wewe utashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo yote mimi nimesema? Mtajipanga? Mtajipanga na hiyo kazi? So tuendelee ama tusiendelee? Ya pili, nyinyi vijana nataka mnisikize tena kwa makini. Mimi tena nimesign sheria mpya ya CDF. We have changed the law on CDF. Na tumeweka sheria mpya ambayo itapatia Rahim, huyu mjumbe wenu. Huyu Rahim sasa ako na pesa ya kuweka ICT hub, ya kujenga mahali vijana, nyinyi vijana mtaenda pale kwa ICT hub in every ward. Ile ward 5 ama ward ngapi hapa mheshimiwa? Ward ngapi ya hapa? Ward 5. Ward 5 ya Imenti North ama hii North Imenti. Hiyo ward 5, huyu jamaa ako na pesa ya kujenga ICT hub, na nimempatia miezi 4 ama miezi 5 akamilishe, kwa sababu ni kazi kidogo, ama namna gani? Na mimi nitaweka kompyuta 200 300 in every ward. Mimi nitaweka internet. Nimeweka pesa ya walimu ya kuwafundisha digital skills, na tayari nimepanga ajira, nimezunguka dunia mzima, Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Ulaya, nimepanga ili mupate digital jobs. Wamekubali kutupatia nafasi karibu nusu milioni ya vijana wa Kenya kupata kazi in the digital work framework. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru. Sasa niwaulize, si huyu Rahim atajenga ICT hub? Si mimi nitaleta kompyuta? Si mimi nitaweka internet? Si nitawapatia mwalimu? Kazi yenu ni kwenda pale mjifunze digital skills mwezi moja, alafu unafinya unaweka pesa madola kwa mfuko yako. Wewe utashindwa kufanya hiyo kazi? Watu hapa mko tayari? Hiyo digital jobs mtafanya? Wale wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Very good. Mnanielewa? Vile vile kuna kazi ingine mimi nimepanga na nimesema we want to export labor from Kenya. Nimepanga bilateral labor agreements na nchi karibu 10 duniani ili vijana wetu wale ni clinical officers, wale ni nurses, wale ni plumbers, wawe ni engineers, wanaweza kufanya kazi nje ya Kenya. Mtu ya kitendawili ananiambia ya kwamba nisipange vijana waende wafanye kazi ng'ambo, ati anataka kuwapangisha maandamano. Wewe utawacha kazi ya kwenda kufanya kazi ng'ambo uende maandamano? Huyo mtu ni mtu bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Sasa niwaulize nyinyi, wacha niwaulize, tuseme tu kweli. Si mimi nimesema nimeenda kupanga kazi itafanyika hii ya housing Kenya, si namna hiyo? Hii ya digital jobs itafanyika Kenya, lakini kampuni inafanyiwa kazi iko Marekani, si kweli? Alafu nimesema nitapanga hawa vijana wengine waende Marekani, hawa vijana wengine waende Ujerumani, hawa vijana wengine waende kule Ufaransa, waende wafanye kazi watuletee dollars. Iko makosa hawa vijana wakienda ng'ambo? Ati kitendawili anasema ati ni makosa kupanga hawa vijana waende wafanye kazi ng'ambo, ati kwa sababu wamepanga maandamano. Ati hawa watu wawache kwenda ng'ambo, ati waende maandamano. Sio ni ukumbavu ama ni ujinga ama ni yote mbili? Ama mnasemaje watu wa Meru? Sijui kama tumekubaliana. Mimi nauliza vijana wa Meru, mko tayari kwa kazi hii ya housing mtafanya? Ile ya digital jobs mtafanya? Ile ya kwenda ng'ambo mko tayari?
Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kazi yote. Kwa sababu sikizeni my friends, wacha mimi niseme hii nikiwa Meru. It is irresponsible for us as a country or even leaders that we spend 650 billion shillings every year to educate our children, and yet we don't have a plan on what they do when they get out of school. It will be the height of deceit. It will be the height of recklessness and the height of irresponsibility for us not to have a plan. And that is why we have made a deliberate, intentional plan on how to create jobs for the young people of our nation, because that is the responsible thing to do. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee ama siendelee? Tuende mbele? Tuachane na maandamano na hii watu ya kuongea maneno ya bure. Tujenge Kenya. So ndugu zangu watu wa Meru, mimi nimefurahi sana. Wacha sasa niite yule ndugu yangu ninafanya kazi na yeye, anaitwa Rigathi Gachagua, Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie. Mnajua huyu muungwana? Si awasalimie?
Jambo andu betu.